Naitwa James Masawe, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali linalojulikana kama ELIMIKA Weekend. Lakini pia ELIMIKA Weekend ni jukwaa la elimu kwa njia ya mtandao ambalo lilianzishwa mwaka 2016, na kwa kweli kwa safari yetu ya miaka 8 kama platform, leo tumezindua rasmi jukwaa lingine jipya linalojulikana kama NIKONEKT. Na kwenye NIKONEKT hapa tunalenga kukuza maarifa, ujuzi wa kidijitali, hasa ujuzi wa karne ya 21. Na jukwaa hili ni mahususi kabisa kwa ajili ya maendeleo ya ujuzi kwa vijana. Na ujuzi hapa tunazangazia zaidi ujuzi wa ujasiriamali, lakini pia ujuzi wa masuala yanayohusu employability, yani namna gani ambavyo vijana wanaweza wakajifunza ujuzi ili waweze kuajirika. Kama wote tunavyofahamu, soko la ajira la sasa limebadilika sana. Ndani ya miaka 10 iliyopita kuna changamoto nyingi sana zimejitokeza na mabadiliko makubwa sana kwa sababu ya uwepo wa teknolojia. Kwa hivyo kuna juzi mpya za kidijitali ambazo zime emerge na zimesababisha vijana wengi zaidi kuweza kubaki nyuma, hasa kwenye soko la ajira la sasa, hivyo kushindwa kabisa kucompete na masoko mengine ya ajira, soko la ajira kwa ujumla duniani. Kwa hivyo NIKONEKT inalenga kuwaunganisha vijana, hasa wale vijana ambao wana fursa chache, yani tunamaanisha kwa Kiingereza mombo wanasema undeserved, hasa pale wale ambapo wanashindwa kuhama kutoka kwenye elimu, kwenye ngazi mbalimbali za elimu. Kwa mfano vijana anayemaliza form 4, anayemaliza form 6, darasa la 7, kijana anayemaliza chuo kikuu anawezaje kuhama, wazungu wanasema transition, kutoka pale kwenye ngazi ya elimu kwenda kwenye ajira ama ujasiriamali. Na hapa ndipo ambapo ELIMIKA Weekend kupitia platform ya NIKONEKT tuna intervene kwa maana ya kujaribu kupunguza gap. Wanasema kuna unemployment gap kubwa sana kwa sasa hivi. Tatizo la ukosefu wa ajira ni kubwa sana, na takwimu zinaonyesha kwa Tanzania tatizo la ukosefu wa ajira liko kwenye kiwango cha asilimia 9.4. Na utaangalia hapa ni namna gani ambavyo vijana wengi wanapitia changamoto ya kukosa ajira, lakini teknolojia imekuja na faida pia, na moja kati ya faida iliyokuja kwenye teknolojia ni uwepo wa majukwaa ya kidijitali, social media platforms, ambazo vijana wanaweza wakatumia juzi za kidijitali na kuweza kujiajiri kwenye mitandao ya kijamii. Wanaweza wakawa social media influencers, wanaweza kutengeneza maudhui wakalipwa, wanaweza wakatengeneza maudhui kwenye majukwaa mbalimbali ambayo yanawalipa. Kuna majukwaa mengi duniani ambayo vijana wakijifunza juzi za kidijitali wanaweza kujiajiri, biashara zao zinaweza kuuzika kwa njia ya mtandao. Hivyo NIKONEKT lengo lake kubwa ni kuwaunganisha vijana na hizi juzi za kidijitali, hasa waweze kuajirika, yani kuongeza nafasi zao za kuajirika, hasa kwa kuwapatia zile juzi za sasa ambazo waajiri wengi wanahitaji. Masuala ya graphic designs. Kwa hiyo kama mtu amesoma communication, maana yake anapomaliza chuo ana juzi, akajifunza juzi za kidijitali, hasa kwenye graphic design, kijana huyu anaweza kuongeza nafasi yake, chance ya kuajirikwa na taasisi fulani ambayo inatafuta mtu ambaye anaweza akawa ni communication, lakini pia ana mtaalamu wa graphic design. Kwenye masuala ya ujasiriamali tunakuza maarifa na juzi mbalimbali zinazoangazia muktadha wa kuuza kidijitali. Dunia iko kidijitali na tunatazamia kuona vijana wengi zaidi wanapata hizi juzi za kidijitali ambazo wanaweza kazitumia ili kwa ajili ya kuweza kukuza biashara zao mtandaoni. Vijana wengi sasa hivi wamejiajiri online, wana biashara zao online, lakini wengi hawana maarifa ya namna gani ambavyo wanaweza kuuza kupitia majukwaa hayo ya kidijitali. Kwa hiyo NIKONEKT inalenga kuwaongezea vijana ujuzi ili kuwasogeza kutoka walipo hadi kufikia ule ulimwengu tunaoita ulimwengu wa kidijitali, kwa sababu wazungu wanasema digital age. Kwenye digital age. Na digital age maana yake ni kwamba tunahitaji kuwa na vijana wengi zaidi ambao wana juzi za kidijitali ambazo wanaweza wakacompete kwenye masoko kwenye soko kubwa la ajira. Kijana anaweza akakaa Tanzania akawa anapata ajira, ameajiriwa labda Marekani, lakini kimtandaoni. Lakini na kwa sababu hata serikali inaendelea kuchagiza sera za masuala ya kidijitali, hasa kupitia Wizara ya Habari, Teknolojia, wizara inatuchagiza zaidi kuwe na tutengeneze juzi, tutengeneze mafunzo mengi zaidi ambayo yanaweza wakawasaidia vijana kuweza kujiajiri kupitia majukwaa haya ya kidijitali. Kwa hiyo hiyo ndio theme kubwa iliyotufanya Elimika Weekend kupitia NiKonnect kuwepo kwenye jukwaa hili leo na kulifungua rasmi leo tarehe 13 hapa COSTECH. Na tunatazamia makubwa zaidi kupitia platform hii na kuweza kuwafanya vijana wengi zaidi wakapata maarifa haya na juzi hizi ili iweze kuwasaidia kwenye maisha yao ya sasa na ya baadaye.
Naitwa Jane Silvano Ngalia, ni Project Manager wa Elimika Weekend. So leo tarehe 13 mwezi wa 9 tumekuwa na wakati mzuri wa kuweza kukutanisha vijana pamoja na social media influencers, viongozi mbalimbali katika uwanja wa kiserikali pamoja na wafanyabiashara mbalimbali katika makampuni binafsi na taasisi za kiserikali ili kuweza kuwapa ujuzi wa namna wanaweza kutumia vyombo au mifumo ya kidigitali ili waweze kupata nafasi za kujiajiri au kuajiriwa. Hii yote ni katika kuweza kupunguza ile gap ambayo ipo katika wanafunzi wengi ili waweze kutransition kutoka kwenye elimu mpaka kuweza kupata fedha au kubadilisha elimu kuwa fedha. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana, vijana wamepata elimu nyingi sana, tumepata support kutoka katika taasisi mbalimbali, lakini pia tumepata elimu kutoka kwa influencers mbalimbali ambao wameweza kuelimisha vijana kutokana na experiences zao au kutokana na zile changamoto au nafasi walizowahi kuwa nazo, biashara walishowahi kuanzisha na mpaka walipofikia sasa, ni namna gani wametumia, ni njia gani wametumia mpaka wao wamefanikiwa.
Naitwa Mariam Elhaji, ni PR na brand developer, pia business consultant. Leo ni mmoja wa panelist kwenye NiKonnect workshop na it was a good experience. Tumepata kujifunza mengi na mimi pia nimepata kujifunza mengi kutoka kwa vijana, na I think workshop kama hizi ni muhimu kwa vijana kwa sababu wanapata kujua nini cha kufanya baada ya chuo, maisha baada ya chuo, ama hata kama tayari ulikuwa mtaani, connections zipi unaweza kuzipata au platform zipi unaweza kuzipata ili uweze kufanikiwa kama ni mfanyabiashara ama uko ofisini ama you want to start your own platform, nini cha kufanya ili uweze ku develop your career and your brand. Kwa hiyo tunapoona workshop kama hizi tusizizembee na yani tusiziachie fursa hizi kwa sababu you never know nani unaweza kukutana naye na how can that develop your career ama biashara yako. Asante.
Naitwa Adinani Musa, ni manager program wa taasisi ya Tanzania Youth Behavioral Change Organization, kifupi ni TAYOBECO. Tupo Dar es Salaam, Kinondoni. TAYOBECO ni taasisi sio ya kiserikali ambayo inafanya kazi na vijana, lakini pia TAYOBECO tumekuwa tukitekeleza miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa Kijana Mkakati ambao ndio umepelekea leo hii tumeingia kwenye partner na watu wa Elimika Weekend. Na ilikuwa ni ndoto yetu kubwa sana kwa sababu wakati tunatekeleza mradi wa Kijana Mkakati tumekuwa tukihusisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, lakini wale ambao wanafanya kazi kwa ajili ya kusaidia vijana, lakini tukawa tunakosa namna gani ya kuwa na platform kubwa ambayo inaweza ikakutanisha vijana na wadau mbalimbali. So ni furaha yetu leo kujumuika na Elimika Weekend kuwa partners kwenye programu hii au kwenye workshop hii ambayo inaenda kwa jina la NiKonnect.
Habari, kwa majina naitwa Rodrick Masawe, natokea shirika la Tanzania Youth Behavioral Change Organization, kwa kifupi TAYOBECO. Shirika letu linadili na vijana na tumeweza kupata fursa hii kutoka Elimika Weekend kuweza kuungana nao kwa siku ya leo kuweza kuongelea masuala mazima ya fursa kwa vijana ambao wametoka katika taasisi ya TAYOBECO na ambao walipata fursa mbalimbali katika mradi wa TAYOBECO Kijana Mkakati. So kwa siku ya leo TAYOBECO tunafurahi kuweza kuungana na Elimika Weekend kwa kuweza kufanya event hii, kuweza kutoa fursa mbalimbali kwa vijana, kuweza kuelimisha vijana masuala mbalimbali ya mikopo, masuala mbalimbali ya kubrand biashara zao. Sina kikubwa zaidi ya kusema asante kwa event hii, tunashukuru sana. Umoja huu uendelee, tuko pamoja kwa vijana.
Fursa zipo kwa vijana, nasisitiza waweze kujitoa kwa wakati na kujitoa nguvu zao kuweza kufika mbali. Asanteni sana.